Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Global TV? Ni wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kama kawaida ndani ya studio niko na mchambuzi wetu ambaye pia ni mwandishi mkongwe Elvan Stambuli. Karibu sana Stambuli studio.
Asante sana.
Mada tunakwenda kujadili leo ni kuhusu tamko lililotolewa na Mheshimiwa Luhaga Mpina. Huyu ni waziri wa mifugo na uvuvi, jana bungeni mjini Dodoma wakati akijibu hoja za wabunge ambazo zilielekezwa katika wizara yake. Na tunapenda kuzungumzia zaidi hoja ambazo zilihusu uvuvi haramu. Kabla hatujaendelea, Stambuli, tumsikilize kwanza Mheshimiwa Luhaga Mpina kidogo, alafu tutarudi kwa ajili ya kuendelea na mjadala wetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, uvuvi haramu. Nishukuru sana kamati yetu imetupa msukumo mkubwa katika ukurasa wa 32 ya kwamba tuongeze bidii katika kupambana na uvuvi haramu, lakini tuongeze bidii katika kuhakikisha kwamba wale wanaotorosha samaki wetu, mazao ya samaki, tunawadhibiti ilivyo. Na mimi nihakikishie kamati kwamba mimi na wizara yangu tutahakikisha hili tunalisimamia kwa nguvu zote. Hizi ni rasilimali za taifa. Hizi ni rasilimali za taifa, na rasilimali hizi haziwezi kuwa shared kwa ukanda. Rasilimali hizi zinakuwa shared kwa nchi nzima. Kwa hiyo kama wizara inayosimamia sheria ambayo zimepitishwa na bunge hili, tutahakikisha kwamba hakuna kabisa uvuvi haramu katika nchi yetu. Hakuna mfanyabiashara atakayejihusisha na kuuza wala kusambaza zana haramu. Hakuna kiwanda kitakachochakata samaki wasioruhusiwa. Hakuna mtu yeyote atakayevua kwa kutumia kwa nyavu haramu. Lazima mali zetu tuzilinde kwa nguvu zote na bila kumumunya maneno. Hataruhusiwa mtu yoyote. Na niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema kabisa hapa, kama mtu atajishirikisha na uvuvi haramu, acha mimi Mpina, hata mzee Mpina mwenyewe, nyinyi doria mkamateni kama anajishughulisha na uvuvi haramu wa taifa hili. Hatuwezi kuongelea kwa maneno mepesi katika rasilimali za taifa. Sisi kama serikali ni walinzi tu, makorokoroni. Korokoroni ukikuta mlango wa tajiri umevunjwa, una shida kubwa. Mimi ni kibarua wenu. Kazi yangu ni kuhakikisha katika wizara mlionipa rasilimali zinalindwa kwa nguvu zote, na kazi hiyo mimi na wizara yangu tutaifanya usiku na mchana. Mheshimiwa Mwenyekiti, uvuvi haramu.
Bila shaka umemsikia Waziri Luhaga Mpina anazungumza vizuri vizuri sana, na kweli anaonyesha ana uchungu na rasilimali za taifa.
Nishukuru sana kamati yetu imetupa msukumo mkubwa katika
Lakini pia ukisikiliza malalamiko kutoka kwa wabunge, Stambuli, unadhani hii vita dhidi ya uvuvi haramu inapiganwa kwa usahihi?
Kwanza lazima niseme kwamba Waziri Mpina amezungumza kitu kizuri, lakini kitu hiki kizuri kina maswali nyuma yake pia, kwa sababu amesema kwamba Victoria kule Sangara wamebaki wale Sangara sentimita 50 mpaka 55 wamebaki 3%. Akasema Sangara wale wakutaga wale wamebaki asilimia 0.4 na wachanga ni 6.9, kitu ambacho kwa kusema kweli lazima sisi sasa wananchi lazima tuilaumu wizara kwamba ilisinzia mpaka samaki wakabaki 3% ambao inawezekana kabisa hivi tunavyozungumza 3% yenyewe ikawa imekwisha. Sasa hili ni tatizo ambalo wizara hii ilipaswa ianze hizi harakati inazofanya sasa hivi labda miaka miwili mitatu iliyopita ili kulinda kweli samaki wetu hawa. Lakini pia malalamiko ya wananchi, tukirudi kwenye swali letu, malalamiko ya wananchi yanayotolewa na wabunge, waziri asiyapuuzie, kwa sababu kupuuzia malalamiko ya wabunge au kutotilia maanani ni tatizo kubwa, kwa sababu inawezekana kabisa kwamba hao wanaoendesha operation hii ya kunyang'anya nyavu haramu au vifaa haramu vya kuvulia wakawa na makosa kabisa. Na ninasema hivyo kwa sababu tuna reference ya operation Tokomeza Ujangili. Tulishuhudia kabisa kwamba serikali iliruhusu operation ile, lakini baadaye ikaenda vibaya. Mwisho wa operation tukagundua kwamba operation ile iliwaumiza watu wengi wengi sana, wakapata matatizo. Na mawaziri, nakumbuka mawaziri wawili wa Wizara ya Ulinzi na waziri wa Ulinzi na waziri wa Mali Asili wakaachia ngazi kutokana na malalamiko ya wananchi. Kwa hiyo malalamiko haya wanaotoa wabunge mbalimbali kuhusiana na operation hii kwamba kuna baadhi ya makosa yanafanyika, serikali kupitia kwa Waziri Mpina iangalie kwa jicho la pili, la tatu kabisa, ili kuhakikisha kwamba yale malalamiko yanayotolewa basi ni kweli au si kweli, na kama ni kweli serikali ifanyie kazi.
Unafikiri nini kikirekebishwa katika operation hii, hii vita itapiganwa kwa usahihi?
Ni serikali iwe karibu zaidi sana na wabunge, kwa sababu wabunge wanawakilisha jimbo zima, jimbo kubwa. Kwa mfano kama Msukuma, nimemsikiliza kwa Joseph Msukuma, mbunge wa Geita vijijini, ameeleza malalamiko yake kwa uchungu kabisa. Sasa yule serikali ishirikiane na wabunge kama wale ambao wana uchungu na wananchi wao, na sidhani kama mbunge asimame pale aeleze uchungu wake jinsi ya wananchi wake wanavyofanyiwa huko kwamba anasingizia. Siwezi kuamini jambo kama hilo. Kwa hiyo sasa ni ili kujiaminisha, waziri asikilize mawazo ya wabunge, lakini pia aende kwenye field, haikatazwi, akaone kule kunakolalamikiwa kwamba wanafanyiwa hivyo, je, ni kweli?
Asante sana Stambuli kwa uchambuzi mzuri. Mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi. Ulikuwa nami Aziz Hashim na mchambuzi wetu Elvan Stambuli. Tunakurejesha kwake Felisa Mastai studio namba 1 kwa ajili ya kuhitimisha habari. Usikose kuungana nasi katika uchambuzi siku ya kesho. Bye bye.